Mbeya katika kanda yetu ina majimbo 31 ya uchaguzi na wote wametia mguu wako hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha wanashiriki kwenye maandamano ya amani ambao tunapeleka ujumbe kwa Samia. Lakini pia msafara ya maandamano haya ya amani kwa mkoa wa jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya tuna maandamano maeneo matatu. Upande wa atakaoongoza mwenyekiti taifa anaanzia Mbarizi kilomita 18 ambayo ataongozana na mwenyekiti wa kanda, watatoka kule na viongozi wengine wa kamati kuu wako kule, na kufika Ruanda Nzovwe ni kilomita 18. Ruti ya pili ni ya hii atakayo Antipas Lissu atakuwa hapa na viongozi tukiambatana na mimi mwenyewe makamu mwenyekiti na viongozi wengine wa mikoa mbalimbali, wa majimbo mbalimbali na mikoa mingine ya Iringa na Njombe. Lakini pia ruti ya tatu inaongozwa na JJ Mnyika, katibu mkuu, ambaye ataongozana na mwenyekiti Bazecha pamoja na viongozi wengine na mwenyekiti wa mkoa wa Bavicha, wote wako kule kwa ajili ya hiyo ruti. Kwa hiyo kimaandalizi tuko sawa sawa. Lakini jambo la pili umeuliza hali ya maandamano ikoje na watu wana mwitikio wao. Mwitikio kwangu ni mzuri sana na watu wanaendelea kuingia. Lakini ninachosema mpaka dakika hii wameshaingia viongozi wa Iringa na baadhi ya wanachama wako hapa, wameshaingia baadhi ya viongozi wa Njombe na wanachama na magari yanaendelea kuingia, lakini watu wa Kyela, Rungwe, Busokelo nao pia wanaendelea kuingia. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba watarajie kuona watu wengi sana ambao watafikisha ujumbe kwa serikali hii leo.
Hali ya usalama, amani ikoje?
Na upande wa usalama ni mshukuru RPC toka tulipopeleka barua yetu ya taarifa ya maandamano, amekuwa karibu na sisi na mpaka dakika ya mwisho juzi tumefanya mazungumzo ya pamoja na ameonyesha ushirikiano mzuri sana, japo kwa mara ya kwanza alikuwa anajaribu kutaka kusitisha kwamba maandamano haya yaanzie hapa juu Iwambi kuja huku, lakini kwa bahati nzuri tukamweleza sababu ya msingi ya kuanzia Mbarizi na tumekubaliana hivyo kwamba tutaanzia Mbarizi kilomita 17. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba yale tuliyoyazungumza atayatekeleza, na mpaka naamka asubuhi nimeona njia zote zimesheheni watu wa ulinzi, jeshi la polisi lipo, na hapa tulipo maeneo yote naona wametanda, wako salama. Lakini jambo ambalo naweza nikalisema sijapendezewa nalo, kwanza nianze na ofisi ya waziri mkuu. Maandamano haya yamefanyika Dar es Salaam tarehe 24. Hatukuona mchezo huo, lakini walijaribu kwa mwanzo kabisa. Tulimsikia mkuu wa mkoa akizungumza haya mambo kwamba maandamano yale yataenda sambamba na zoezi la ufagiaji, kwamba wanajeshi watakuwa pale, lakini hatimaye hao wanajeshi hawakufanya zoezi hilo. Lakini wamekwenda Mwanza, maandamano ya Mwanza tarehe 17 na ni tarehe 15, hapakuonekana hiki ambacho Mbeya nimekiona. Hawa wajiandae, kwa sababu hii zoezi linalofanyika hapa sio la Chadema. Zoezi linalofanyika hapa ni la Watanzania wenye shida kwenye nchi yao, wanaolalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, wanaozungumza namna ambavyo wafanyabiashara wanakodi wamerundikiwa, wanahitaji serikali isikie. Lakini tuna wamachinga, tuna watu ambao maeneo yao yamedhulumiwa, wanataka leo wazungumze. Nataka nimwambie rais kwamba ofisi ya waziri mkuu kwa kupitia naibu waziri Biteko, hili ndio nimeliona. Huwezi ukafanya tukio la msingi ambalo wananchi wanataka wafikishe ujumbe wao, alafu ofisi ya waziri mkuu inakuja kuzindua miradi. Wanatengeneza tukio la kuhakikisha media zote zinaondoka kwenye tukio la msingi, wanakwenda kumsikiliza yeye. Lakini namwambia rais kwamba pamoja na haya anayofanya naibu waziri mkoa wa Mbeya, bado ujumbe ataupata. Na haya anayoyafanya adhabu yake ni 2025. Hawataonekana tena na ile magari ambayo wanatusumbua leo. Na njia nzima leo kila unapopita magari yamesimamishwa, watu wanashindwa kufika kwa wakati kwa sababu ya ziara zake. Lakini jambo la pili, mchezo anaofanya mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, wamewatumia viongozi wa bajaji na wa usafirishaji wengine wa bodaboda. Leo saa 2 usiku wamediriki kusambaza message kwa wamiliki wote wa pikipiki, na lengo kubwa na bajaji kuwe na mkutano mkubwa ambao wanaofanya leo wa dharura, lakini lengo lao ni kuondoa Kwenye ruti hii ya maandamano kwamba kusiwe na pikipiki na bajaji. Na mchezo unachezwa na viongozi waliochaguliwa kwa migongo ya CCM. Lakini namwambia pikipiki sio mali ya kwake huyo kiongozi wa bodaboda, lakini pia sio mali ya mkuu wa mkoa wala sio mali ya mkuu wa wilaya. Muda utafika wataondoka, na ujumbe huu wafikie kama walichaguliwa na wenye wamiliki hawa ambao tunaamini ni wanachadema, na wamelalamika jana, wameomba kwa viongozi wa kitaifa kwamba tutakwenda, lakini tutaondoka kuja kwenye maandamano. Kama tutashtakiwa tutachukuliwa hatua. Chadema inawasaidieje? Na mimi nawaambia mtu yoyote atakaye shiriki kwenye maandamano haya na bodaboda yake, ikatokea kiongozi yoyote akamtengenezea kesi, naomba kama mwenyekiti wa mkoa aje haraka sana ofisini, tutampatia mwanasheria kwa ajili ya kusimamia jambo lake. Huu mchezo unafanyika Mbeya, sijaona Mwanza, huu mchezo unafanyika Mbeya, lakini wanaocheza mchezo huu mwisho wao ni chaguzi mbili hizi, 24 na 25. Haya nimeona nizungumze na mtoke na picha hiyo, lakini ujumbe utafika na naamini tutawajibu Mwanza kwamba Mbeya ipo. Asante sana.
Na mimi bwana sijasave, nisije nikasave kaonekana nimeharibu. Na wewe ni mzee. Iko vizuri. Sawa.